Nimkumbushe kwanza mtazamaji kabla hatujaenda kuwazungumzia Magereza. Kama unapenda ama unatamani kuja kuwa mtangazaji mkubwa lakini mwenye skills za kutosha, Kigoma pale kipo chuo cha Ujiji Broadcast Academy, chuo ambacho kinatoa kozi ya uandishi pamoja na utangazaji kwa ngazi ya certificate na diploma. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Kigoma mjini ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3. Bado nazungumza na mwalimu Yanga. Shehe, ndo goli 10 shehe, 10-0.
Kwanza waandishi mweke sawa, wale wanaitwa prison. Yaani wale ni prison. Wamepigwa zake 10, chuma amepigwa kepu, yaani watoto wa mjini wanaita kepu. Na sisi tulisema, niwaambia mara ya mwisho hapa, nikwambia nakuja hapa. Hii Yanga jinsi ninavyoiona hii mazoezi na jinsi anavyocheza. Mtu atapigwa 10. Nilikwambia atapigwa 10. Nilikwambia mechi kabla mechi ya Kaizer Chiefs, nikwambia Kaizer Chiefs wamekuja, hawa wana deni. Washampiga upande wa pili, washampiga chuma 4. Sisi kama nchi na sisi kama taifa na sisi kama watu wakubwa ni giant barani Afrika ambao tunaogopeka, lazima Kaizer Chiefs tumkalishe. Kaizer Chiefs kapigwa, yani kapigwa shibobo, kapigwa singeli, kapigwa mapiano. Kila laza yote amekufa, amekuja magereza au haiti magereza, wanaitwa prison. Wamepigwa
Iko ni Kiswahili tu.
wale watoto. Mimi natokea Ukonga. Yaani ile timu inatokea Ukonga. Mimi mtoto wa Ukonga nafahamu. Yaani wale wakishinda wanajiita prison. Wakifungwa wanajiita magereza. Wale ni prison. Wale ni prison. Wamepigwa chuma zake 10. Sasa hizo ndo salamu tosha. Alafu bahati mbaya sasa anapigwa prison 10, anaona wivu upande wa pili mtani. Yaani anatamani zile 10 afungue yeye. Sasa hayo ni makosa ambayo hayatakiwi. Yaani kila mtu atapewa dozi kulingana na dozi yake. Kwa sababu mtani naye asha kupiga 9 9 1. Tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1938. Kipindi hicho inaitwa Queens kwa sababu nyinyi anatakiwa fahamu waandishi. So anaenda kuna siku yao lazima mfahamu kuwa hawa walikuwa na majina manne kabla hajaitwa Simba Sports Club. La kwanza walikuwa wanaitwa Queens 1936. Ngoja nikuibie story.
Napataka hapo mwalimu.
Sasa unajua kwa sababu hawa kwanza hawa walikuwa tukopo kitu hiki kimoja. Yaani Yanga, Young African kuanzishwa, yani kuitwa kama Yanga ilianzishwa mwaka 1926. Umeelewa? Hiyo ndio kuitwa Young 1926, na kipindi kile kupo katika harakati za kupigania uhuru wa nchi hii. Na timu zilikuwepo ni chache sana, kuwepo kuna Muhimbili, kuna timu za kikoloni, zilikuwepo chache. Sasa sisi kupo ni miongoni mwa timu ambao waanzishi wa kwanza, yani wazao wa kwanza wa nchi hii ambao mazalisho wazalendo wa nchi hii ilikuwepo ni Yanga mwaka 1926. Wale kipindi kile miaka ile ya zamani 1933, kama hujui 33 bingwa wa Uingereza alikuwa ni Sunderland. Wao walikuwa wanataka kujigawanya kutoka katika Yanga kwenda kuanzisha timu ya mwaka 33 hiyo, baada ya Uingereza kule Sunderland kuwa bingwa, nao wakalazimishwa na wale wazungu wajiite Sunderland. Tukakatalia mwaka 33 wakabaki. Umeelewa sijui? Mwaka 65 ndo tukaanza rasmi kutambulika kama Young African mwaka 35, ndio maana Yanga inatambulika mwaka 35. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa tu Yanga mwaka 26. Umeelewa? Ilipofika 36 sasa wakalazimisha tena watoke katika ubavu wetu. Ndio wakaitwa nani? Wakaitwa Queens mwaka 36. Tarehe 17 mwezi wa 4 tukacheza nao pale. Oh, ilikuwa sio shamba la bibi, palikuwa uwazi pale. Kipindi hicho inaitwa Mzizima. Tuwafunga goli 9-1. Ndio goli nyingi ambazo mtani alifungwa nyingi sana, na baadaye ndo akabadilisha mwaka 47, 46, 47 akabadilishwa kutoka Queens akajiita Eagles. Umeelewa sijui? Baadaye akabadilisha ndo ile mwaka 57 walivyokuja Waingereza kututawala huku, si ndio wakajiita katika Eagles wakajiita Sunderland. Ndio jina Sunderland kafaje? Likaanza hiyo miaka 50 na 60 na kadhalika, si ndio? Baada hapo akajibadilisha kutoka Sunderland ndio wakajiita Simba Sports Club mwaka 77. Ndio maana ukitafuta jezi za Simba hapa zamani kuna mwaka 77 baada ya kuitwa nani? Kujiita Simba Sports Club, lakini kwa asili chake ni nani? Jina lao la asili ni Queens, ambao Queens maana yake ni malkia. Tongea mwaka gani? Mwaka 36 ndio kwa jina lao la uhalisia. Sasa nazungumza hivyo kwa sababu hawa ni watani, nazungumza na ni kweli, na wapo kuna siku zao. Kwa mtani anaona wivu magereza, anaona wivu prison, anatoa cape goli 10, anatamani afungue yeye hizo goli 10, wakati yeye ashapigwa 9, 9 na 10 kuna tofauti gani? Ni hizo hizo tu, yani kwa approximate 9 maana yake ni hizo hizo 10. Sasa ikishafika hatua namna hiyo sasa ndio utasema sasa hapana, yani usio na wivu wa namna hiyo kwa sababu dozi yako tunakuandalia. Ndio hiyo ambao hata juzi kati niongea na Shimu Ibwe, nikamwambia Ibwe, unalalamika huko Tunisia kaka, unalalamika Tunisia, unatoa timu Unafungwa goli 3, goli la 4 nataka kufunga unatoa timu, si ndio? Nikamwambia hizo mwenzako mwaka 91. Mwaka 91 wewe ukampira kwa pale mwaka 91 pale shamba la bibi Simba nimemtia goli 4 mwaka 91, yani dakika 45, dakika kipindi cha pili ya kuingiza timu.
Akimbia naye.
Kakimbia. Nikamwambia ni sio wa kwanza nyie kukimbia nyie Azam. Yaani waasisi wenu wa kukimbia ni hao upande wa pili kwa sababu ndio waasisi wa kwanza kukimbia. Nikamwambia achana hivi, nikamwambia mwaka 69, nikamwambia mwaka 69 Simba walikuwa wanacheza na African Sport pale ya Tanga goli 1-1, si ndio? Simba walileta malalamiko, walikuwa wanamhitaji, wanasema African Sport wamzisha kipa ambayo sio sahihi. Mechi inayofuata anatakiwa acheze na Yanga. Yanga akishinda anakuwa bingwa mwaka 69, akaweka kwa pani. Yanga anakuwa bingwa mwaka ile mwaka Yanga anakuwa bingwa mwaka 68, 69, 70, 71, 72. Ndio Yanga anachukua vikombe vitano mfululizo. Kwa maana katika vikombe vitano mchango mkubwa nao. Kaambia achana na hivyo. Juzi juzi tu hapa mwaka 96 Simba kwa cheza na Chupanga wa kupewa kombe la washindi. Wanasema naye bwana lazima tucheze mechi ya kimataifa ya washindi, tucheze na Yanga. Sababu Yanga akitakiwa acheze na Simba akimkanda tu Yanga anakuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Akakimbia tena. Nikamwambia Ibwe, yani sio wa kwanza wewe kukimbia hii hivi hivyo kutoa timu uwanjani. Hata mwenzako upande wa pili, muasisi wako huyo mtani huyo Simba kashatoa timu sana. Umeelewa sijui? Sasa hizo ndo changamoto ambazo zazopata. Sasa timu wajiandae, na mimi nimerudia tena timu wajiandae. Sisi tuko serious na timu iko serious, unaona kabisa maandalizi yake, unaona tuko Avic Town, tunakaa pale tunafanya training. Timu inakuja tunaikanda, amekuja Kaizer Chiefs tumeikanda. Nimesema nyota njema onekana asubuhi. Sisi tunaonekana asubuhi mapema kabisa, tunaonekana kama tuna jambo fulani. Sio kama upande wa pili. Upande wa pili akifungwa moja wanaonesha matokeo. Wamefungwa 17-1 kule na wapishi hawakuonesha matokeo. Sasa hiyo haitakiwi. Ukicheza mechi yoyote ni lazima wape watu matokeo bwana, sisi kwa sababu unajua hii ni pre-season, unajiandaa na msimu. Yaani hapa haufanyi pre-season ni kama ukifunga au ukishinda unaenda kupewa kiko. Wewe upewa 17, unasema bwana mimi nipewa 17, lakini unajabisha mifumo. Bwana nimefungwa goli moja, nimefungwa goli moja. Si ndio nimeshinda goli 10, nimeshinda goli 10. Unatoa ili watu wapate zile update kwa timu yetu inaendeleaje, inafanyaje, lakini unafungwa. Mimi Azam nashukuru sana Azam. Walipofungwa zile chuma tatu, chuma cha 4 wakatoa timu na wakaripoti kabisa, hawakuficha kwa tumetoa timu, wanapigwa chuma cha 4, refa sio ametuonea.
Refa hakuwa fair.
Wanadeka. Wanadeka sana mwanangu.
Sawa sawa mwalimu. Tumalize na hivi. Mmewapiga Magereza goli 10.
Sema prison.
Prison.
Unajua kusema magereza kwa wengi kuna, yani sema prison.
Sawa. Hiyo ndio umesema Magereza Dar es Salaam.
Yes, sema prison ya.
Dar es Salaam. Sawa. Mmewapiga goli 10. Kama vile sio timu ambayo ipo kwenye ushindani ule ambao msimu unaokuja amekwenda kuupata. Nikimaanisha kwamba wengine wanasema sio kipimo sahihi cha Young Africans kujua kwamba tuna madhaifu sehemu gani na tuna ubora sehemu gani, kwa sababu msimu unaokuja mnakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na ligi kuu. Ukiangalia tu kikosi cha Simba Sports Club, wachezaji ambao wamesajiliwa mpaka hivi sasa kina Che Fondoh Malone, kina Ilio Somba Onana, ukiangalia kina Aubin Kramo, Miquissone karejea, haupati hofu yoyote ile kuelekea msimu unaokuja? Na ukiangalia na timu ambayo mmecheza nayo hii pre-season game, mmepata goli 10 hawa Magereza, hauoni kama sio kipimo sahihi? Hapo maswali mawili kwa moja ili tumalizie.
Kwa tunamalizia hapa. Kwanza la cha kwanza umezungumza kuhusu magereza. Kwa sisi tulicheza tough game. Tulicheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs unajua bara lake 2020 na 21, 2020 anacheza finali ya CAF. Ni watu wakubwa, si ndio? Wamekuja Dar es Salaam, wote mmeona mpira, tumewazibu. Yaani katika pre-season kuna vitu viwili, unatakiwa ucheze mechi ngumu na mechi rahisi. Tumecheza mechi ngumu na Kaizer Chiefs tumemkanda, umekuja prison nao tumemkanda na kadhalika. Sawa, hiyo ndo mazumuni ya pre-season. Yaani unachanganya, hauwezi kucheza mechi zote ngumu au zote rahisi. So sisi upande wa pili ndo wanacheza zote rahisi na anafungwa. Sasa hiyo ni changamoto ambayo unakuja kwenye ligi kuu nafasi ya 5 barani Afrika, nafasi ya 5 duniani ambako kuheshimika, utakandwa tu, unanielewa? Sasa cha pili mwezungumza kuhusu usajili. 99% ambao wamesajiliwa wote katika upande wa pili wote walikuwa ni free agent. Hawana mkataba. Unakuja kwenye ligi ambayo watu wameshachafukwa, kina Juma Nyoso, wakina Mfuko, wanahitaji ligi kuu, wataka kuonesha vipawa vyao. Unaenda kusajili tipo tipo atetema. Ah, jamani. Tuwe serious. Yaani mchezaji amekaa miaka 3 hajacheza. Amekaa Amekaa tuseme amekaa kama Muhimbili tu hivi, sio? Unamleta kwenye ligi ambayo unataka uwe bingwa. Umepoteza vikombe ndani ya msimu miwili, umepoteza ligi kuu Tanzania bara, FA, Azam Federation, Ngao Jamii pamoja na Mapinduzi. Unataka utetee, lazima utafute wachezaji ambao ni wakubwa akina aina kina Afisi, lakini mchezaji amekaa miaka miwili, atoa kwa mkopo, anaondoka, atoa kwa mkopo, kwa hiyo kuna mkopo wa taji, alafu anataka uwe bingwa. Miujiza iko hivyo. Sasa pili, angalia sasa jinsi, angalia uone kama walivyosajili. Wamesajili wachezaji karibia wasiopungua 15 mpaka 17 msimu huu. Lakini wachezaji ambao wanacheza na wanawapa matokeo ni wachezaji wa msimu uliopita. John Bocco msimu uliopita ambao walikuwa wanataka kumtoa kwa mkopo. Kibu Dennis wa msimu uliopita. Je, wachezaji ambao wamesajili msimu huu hawapi matokeo kwa sababu gani? Hiyo ndo swali ambalo natakiwa ujiulize. Kama umesajili wachezaji ambao umesema hawa ni replacement wa wachezaji wa msimu uliopita walikuwa wafanyi vizuri zaidi, tumeleta hawa wachezaji waje kutupa kitu zaidi kuliko wale waliopita. Kama uti wa mgongo ambao wanaibeba mtani upande wa pili ni wale wale wa msimu uliopita ambao ndio wamesababisha sio bingwa ligi kuu, wamesababisha sio bingwa wa FA, wamesababisha sio bingwa wa jamii, wamesababisha wasiende nusu finali, ndio wao wanawabeba. Tafsiri yake ni nini? Ndio maana tumesema usajili wa msimu huu wamefanya makosa sana kusajili kuliko msimu uliopita. Kama wachezaji ambao wanafunga ni wale wale, au wapi hawapati nafasi. Kwa maana yake ni makosa yale yale yanarudi, kuna usajili. Sasa ya mwisho tunamalizia kwa umuhimu, lakini tuweke sawa. Tamasha la wananchi lilikuwa ni kubwa sana, wewe unafahamu. Limeripotiwa duniani kote huko kabisa na kadhalika. Watu kwa mujibu wa N-card, watu ambao wameingia uwanja wa Benjamin Mkapa ni 40,000 kwa mujibu wa N-card. Lakini kiingilio cha chini kilikuwa ni shilingi 10,000. Yaani tukisema sasa tuweke madaraja, wale wote ambao wameingia Benjamin Mkapa ni watu 40,000 kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Almost unaweza kupata milioni 400 na kadhalika, sawa? Lakini mtani kiingilio ameweka shilingi 5,000. Kwa maana yake tafsiri yake ukisema 5,000 wote uwanja ujae, maana yake utapata watu 60,000, si ndio? Utapata milioni 300. Kwa maana yake ukimuona mwananchi mmoja wa Yanga Young African, thamani yake wa mtani au wa Simba hao wawi, kwa sababu ni shilingi 10,000 shilingi 5,000. Kwa maana yake wakiingia watu 60,000 unagawanya kwa mbili, maana yake unapata watu 30,000. Wale ndo, hiyo ndo uhalisia wa idadi ya mashabiki wao ambao watapata. Kwa maana yake hawezi kupata zile pesa ambazo Yanga amepata, hawezi kupata ile vibe Yanga amepata, hawezi kuleta wasanii wakubwa ambao Yanga wamewale. Sasa hiyo ndo hazi yetu sisi. Ndio maana tukasema standard yetu sisi sasa hivi, hazi yetu sasa hivi sisi kucheza naye sasa hivi ni Man City ambao ndio tunaweza kucheza naye, kwa sababu kikosi ambacho tunakiona na thamani ya Yanga, unaona kabisa hadhi kwa sasa ambao tunamtaka ni bingwa wa UEFA Champions League Man City. Tuweze kumjaribisha team test. Ulivyosajili na sisi tumesajili. Hii dunia fahamu hawa wote, kwa sababu Man City wana vikombe vitatu. Umeelewa? Wana international table vikombe vitatu. Na sisi tuna vikombe vitatu. Kwa duniani wenye vikombe vitatu ambao chukua makombe matatu msimu tuko wawili. Tumesajili na tumeona Yanga anavyocheza na Man City tumeona anavyocheza. Ili tujue sasa dunia ifahamu kati ya Yanga na Man City nani mkubwa, ni lazima mechi moja ifanya. Ndio maana tukasema, nimwambia na uongozi wa Yanga ikiwapendeza tutafute mechi moja na Man City ili dunia ifahamu ni nani mkubwa kati ya Man City na Da Afrika, sababu hao wengine, hao watu wengine tunaonea. Si hapo ligi kuu Tanzania bara tumechukua wao wakiwepo. Sasa ni Azam Federation tumechukua nao wakiwepo. Kuna Ngao Jamii tumewachukua tukiwafunga wao. Kuna Mapinduzi walikuwepo. Kuna mashindano ya CAF si walikuwepo. CAF sisi wanatambua sisi ni wakubwa. Sisi tumetoa wachezaji hawa. Yaani hakuna timu yoyote barani Afrika imetoa wachezaji watatu kwenda kugombania tuzo. Yaani una Fiston kama yeye ndio mfungaji bora mashindano ya CAF msimu. Yaani hiyo tuzo haina mjadala, imechukuliwa. Tuna kipa bora Djigui Diarra. Kachukua kipa, kachukua katika mechi ya finali ndio kachukua kipa bora. Kwa mjadala huo, kwa manake kipa bora haina mjadala. Yaani hata Nicolas kuweka hata nyumba ya ulisi hati. Kwa Djigui Diarra kwa kipa bora barani Afrika msimu huu.
Wa Afrika.
Msimu huu tuzo ngapi hizi? Mbili. Lakini kuna Zanzibar Finest Mudathir Yahya goli bora msimu huu. Na hakuna goli ifungwa namna ile. Kwa manake msimu huu tutachukua tuzo hizi tatu.
Hiyo uhakika hiyo.
Hizo wake aniambie mtani hakuwepo, alikuwepo kuna mashindano.
Nikuulize.
Mashindano ya CAF Nice alikuwepo.
Mimi nikuulize wewe.
Sasa mbona kutoa wachezaji hawa watatu? Sasa naomba nikwambia Yanga ni kubwa, ukizungumza giant kubwa bana, timu kubwa katika ardhi ya Tanzania unazungumza Young African. Yaani duniani kote kila nchi na giant yake. Yaani katika ardhi ya Tanzania giant kwa sasa ambao kwa namtambua ni Young African. Ukienda Uingereza wanamjua giant Royal Team ni Manchester United. Ukienda Italia ukiambia giant wanamzungua Juventus, kibibi kizee wa Turin. Ukienda Ujerumani giant Royal Team wanakuambia ni Bayern Munich. Ukienda Ufaransa, giant wanakuambia ni PSG. Umeelewa sio? Kila nchi kuna giant wake. Katika ardhi ya Tanzania ni giant ni mmoja peke yake, Young African. Kwa mujibu wa kafu, kwa mujibu wa matokeo, kwa mujibu wa vikombe, kwa mujibu wa mashabiki.
Na kwa mujibu wako. Ndio maana mkazo na goli 10.
Mwambie sasa mtani akiingia. Kwa sababu nimwambia, yani hapa namsetia tu. Akiingia Tanga nitampiga 9 10.
9?
9 10, yani asipungui.
Sawa. Huyu ni mwalimu Yanga, hajawahi kuishiwa maneno. Ukishasikia neno mwalimu basi ni mtu ambaye anajua kuongea, lakini kwa fact. Shabiki lakini pia mwanachama wa klabu ya Young Africans amezungumza mengi. Tumeanzia kwenye usajili ambao ameufanya Hafidh Konkon. Huyu ni mshambuliaji raia kutokea Ghana. Umemsikia alipokuwa akimpa maua yake, lakini katika swala la pre-season amezungumzia akasema kuanza kwa kuwachapa Magereza ni kwa sababu alianzia mechi ngumu anakuja rahisi, kwa hiyo wanachanganya. Fact ambayo pia inaeleweka kichwani. Nimekuwa nikizungumza na mwalimu Yanga kuanzia kipindi hicho mpaka hivi sasa. Nikushukuru sana mwanamichezo ambaye umekuwa nami kuanzia kipindi hicho, naanza naye mpaka hivi sasa namaliza. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nite Jadu, nipo na Tito nyuma ya kamera hii. Nikukumbushe Vunja Bei wanatupa nguvu Mpenja TV. Hawa ni wauzaji wa nguo la pamoja na viwalo vile original ama originali. Kwa hapa Dar es Salaam unapata, lakini pia mikoani unapata machimbo yao. Vijana Real Estate wanakuambia jenga kijana, mpaka sasa wanaishi nyumba za kupanga wakati wanagawa ama wanatoa viwanja kwa bei nafuu na vilivyopimwa, bila kuwasahau Mpenja Baba Show anakuambia weka nywele zako sop sop. Hadi wakati mwingine, kwa heri mwana michezo.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.